Mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu mbalimbali ambazo zinasaidia watu wengi sana kujipatia kipato. Nazungumzia kufanya biashara zao ama kuingiza hela kupitia mitandao hiyo, kupitia platforms mbalimbali. Kwa hapa nyumbani Tanzania, nimezungumzia watu wengi wa kawaida wamekuwa wakitumia sana mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter na mingineyo mingi. Lakini pia kuna zile digital platforms ambazo wanatumia wasanii ama watu wa sanaa kujiingizia ama kujipatia kipato ama fedha. Lakini pia taarifa ambazo zinakuja kwa hivi sasa ni taarifa zinazoonyesha kwamba teknolojia inakwenda kwa kasi kubwa mno. Hii ni mara baada ya kutoka tangazo kutoka makao makuu ya mtandao wa Instagram. Nazungumzia miongoni mwa taarifa ambayo watu wengi wameichukulia ama wameibeba katika maana ama tafsiri tofauti tofauti. Na hivi sasa ninavyokuambia, kwa watumiaji wa Instagram, kwa wale ambao wanaifuatilia Promo TV sasa hivi, utaweza kulipia shilingi 28,000 kwa mwezi ili kuweza kuwa verified ama kupata verification ama kile kitiki cha blue ambacho watu wengi hususan celebrities ama watu maarufu huwa wanakitaka sana, kile kiblue tick ama kile kialama cha kuwa verified na mtandao wa Instagram. Sasa kama haufahamu pia, na kupatia utaratibu ambavyo jinsi wameweka ama makao makuu ya Instagram ambayo Meta pia ndio inamiliki haya maswala imetangaza rasmi. Na hivi ninavyokuambia, Meta imetangaza kwamba itaanza kuweka huduma ya kulipia ili kuweza kupata verification, na huduma hii itakuwa inafanana na Twitter pamoja na ile Twitter Blue ambayo watumiaji wataweza kulipia ili kupata alama ya verification ama kuwa verified, na upendeleo wa akaunti kuwa tofauti. Yaani nazungumzia Instagram na Facebook zitaendelea kupatikana bure, lakini kwa ambao watahitaji badge ya verification wataweza kulipia kiasi ambacho nimekutajia shilingi 28,000 za Kitanzania. Na watumiaji wakilipia watakuwa wanapata badge ya verification, watakuwa wanapata faida ambayo watakuwa wanaipata zaidi. Pia Meta itazuia mtu asifungue akaunti kama yako au akaunti za kutumia majina yako. Lakini pia Meta itaweka support ya huduma kwa wateja. Comment yako itaonekana kwa urahisi, utapata upendeleo wa comment zako kuonekana kwenye peji ya Explorer ama search pamoja na Reels, ambazo hizi zote huwa zinatokea kwenye mtu akiwa ana surf kupitia bando lake ama internet yake. Na utapata stickers maalum sticker maalum ambayo itakuwa kwenye IG stories, na pia akaunti yako ambayo utakuwa umelipia verification itakuwa ya mwanzo kabisa kupata mabadiliko mapya kabla hayajaanza kutokea kwa watumiaji wote. Na Meta inasema gharama zote zitakuwa ni dola 11.99 sawa na shilingi 29,000 kumradhi, kama ambavyo nilikwambia hapo mwanzoni, ukibadilisha hizi dola 11.99 kwa fedha ya Kitanzania utapata dola 29, utapata shilingi 29,000 za Kitanzania kwa mwezi, ambapo ni kama endapo utajiunga na kutumia website. Lakini pia kama utajiunga kwa iOS, nazungumzia kwa wale wanaotumia simu kama iPhone, utaweza kulipia dola 14.99 sawa na shilingi 35,000 kwa mwezi tu kwa shilingi za Kitanzania. Gharama ambayo imeongezeka ni gharama ya asilimia ya Apple. Twitter, Snapchat pamoja na Telegram ni moja kati ya apps ama application ambazo zinatumia utaratibu huu. Lakini pia kwa wale ambao wanafuatilia Promo TV sasa hivi, je, unadhani mitandao kuanza kulipisha watumiaji wake ili kupata huduma za kipekee ama kuwa verification ni sawa? Kwa namna moja ama nyingine watu wengi wametafsiri hivi vitendo vya waanzilishi wa hii mitandao kutengeneza kama ni moja kati ya sehemu ya kujipatia kipato. Hii ni kutokana na watu wengi sana wamekuwa wakijiunga na hii mitandao. Je, kwa upande wako, narudia tena, kwa wewe ambao unaitazama Promo TV sasa hivi, unadhani mitandao ya kijamii kuanza kulipisha watumiaji wake ili kupata huduma za upendeleo ama kuwa verified ama kupata verification, je, ni sawa kwa upande wako? Kama ni sawa, tuambie pia kwenye comment section. Usisahau ku like, ku share, bila kusahau kushirikisha washikaji pia wengine waendelee kufuatilia stories moto moto kama hizi ambazo zinaendelea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni Promo TV, ladies and gentlemen.